Hili ni jiji la Abuja. Wahuni wamejaa kinoma kwenye hili jiji. Huyu mchizi hapa anaitwa Caesar. Anajisifu mbele ya masela zake kuwa yeye ndo muhuni mkubwa hapa Abuja na hakuna wa kumtisha wala kumtingisha. Masela wote wako upande wako naambiwa. Si unajuaga masuala ya ofa yalivyo. Lazima umsapoti mwenye mali. Wakati wanaendelea kunywa hapa, kuna kundi lingine likaingia. Masela wengine akatimua mbio na mbiwa, wakamwacha Caesar peke yake hapa. Hili kundi linaongozwa na Idris. Hili ndo kundi kubwa zaidi ya hili la Caesar. Sasa mchizi amekuja kumtafuta kamishna wa ardhi hapa. Huyu kamishna anaitwa Walid. Sasa Caesar anajua wapi kamishna alipo, lakini mchizi hakuwa tayari kusema hapa. Alivyokabwa vizuri akawa ametaja bana alipo. Kumbe kamishna Walid yuko chooni aisee. Idris akamuibukia huko huko chooni. Huyo mzee ni kamishna wa ardhi, mtu ambaye ana nafasi ya kuidhinisha ardhi yoyote nani aichukue. Sasa Idris yeye huwa anafanya kazi wa kupora kwa nguvu wananchi ardhi yao, na hapa kuna ardhi ambayo Idris alikuwa anaitaka, kamishna bado hajashughulikia hilo jambo. Idris anachokitaka kwa huyu mzee arahisishe mchakato wa yeye kupata hizo ardhi. Idris anasema yeye ndo alimfanyia mchakato wa kuwa kwenye hii nafasi ambayo mzee yupo sasa hivi, kwa maana ya kamishna. Mzee akasema atapambana kumpatia ile ardhi anayoitaka, lakini kishindikana zaidi atampa ardhi nyingine. Lakini Idris hakutaka ardhi nyingine, yani anataka ardhi ile ile, kwa hiyo akamtaka apambane ili apate ile ardhi. Huyu bibi hapa anaitwa Kaima, ni mwanasheria kitaaluma huyu, anaijua sheria kinoma yani. Sasa amekuja kutembelea kituo cha watoto yatima hapa kinachomilikiwa na shangazi yake yani, anaitwa Mrs. Uche. Akawaletea baadhi ya vitu pale na nini, vitu kaizo mtu wangu. Shangazi alifurahi kinoma kwa hiki ambacho amekifanya Kaima hapa. Walipofika ofisini, Kaima akapewa barua kutoka serikalini, barua ambayo ilikuwa inamtaka Mrs. Uche ahamishe hiki kituo ambacho amekiweka hapa ili hiki kiwanja kibaki kwa matumizi ya umma. Hili likamshangaza kidogo Kaima, hata Mrs. Uche pia hakuwa anaelewa hili, ndio maana akamsubiri mwanasheria nguli ili amsaidie yani. Hii ardhi hapa Mrs. Uche alipewa kama zawadi na mume wake ambaye ameshafariki kwa sasa, lakini pia hajui wapi atawapeleka watoto kama wakihamishwa hapa. Ikabidi Kaima amsaidie ili asiipoteze hii ardhi, na akaahidi kufanya hivyo yani. Sasa Kaima anaishi na baba yake anaitwa Chifu Zol. Leo Kaima hajalala kabisa, anasoma sheria kuhusu masuala ya ardhi, lengo amsaidie shangazi yake tu. Mzee wake akasema hapaswi kuingilia hayo mambo, ni hatari sana. Kaima akasema Mrs. Uche amekuwa kama mama yangu tangu mama yangu afariki. Mzee ikabidi akubaliane na hali tu, lakini akasisitiza ikiwa hatari atamwambia ajitoe kwenye hii kesi. Leo Idris amekuja anataka Mrs. Uche ahame kwa nguvu hapa, huu ni uvamizi sasa. Mchizi akasema kwa nini umevamia mali za serikali? Shangazi akasema ni mali yake hii, alipewa na mume wake, serikali inaitaka hii ardhi na itaichukua, sawa. Shangazi akauliza kwa nini hii ardhi tu na sio nyingine? Mwamba hakutaka maelezo mengi hapa na nini, anasema amekuja kwa maelekezo ya serikali tu kumuuliza Mrs. Uche ataondoka lini hapa. Shangazi akaomba sana asihamishwe hapa, lakini Idris akasema hii ardhi ina maana kubwa sana kwake na serikali. Mara Kaima kaingia hapa. Kaima akamnyanyua shangazi yake pale chini. Kaima akamchana vibaya mno mchizi, akamwambia anatumia nguvu zake vibaya kuwanyanyasa wajane. Wapambe si wakaingilia bana. Akasema chunga ulimi wako wewe, unajua wewe ni nani? Ni ng'ombe kama ng'ombe wengine tu, tena wewe ni ng'ombe muoga zaidi. Unajua mimi ni nani? Ungejua mimi ni nani ungeniogopa. Jamaa akacheka kishenzi yani, au kwa sababu ya misuli yako eh? Jamaa akanyanyua mkono pale, bibi akashtuka kinoma yani, akahisi pengine anapigwa kofi hapa. Kumbe unaniogopa eh? Unataka kunipiga? Nipige uone? Hapana, huwa sipigi wanawake mimi, na njia zangu za kuadhibu, usinijaribu. Ondokeni kwenye ardhi yangu, nikirudi hapa nisiwakute. Kaima akashangaa, kumbe ni ardhi yako hii, sio ya serikali. Kaima akamtaka mwana akae mbali kabisa na hii ardhi. Mwamba akawa amesepa ise, hawana maongezi mengi, wanataka vitendo tu. Sasa shangazi akashangaa namna ambavyo Kaima alikuwa anaongea na Idris. Sio kawaida, maana mchiza anatingisha sana hadi serikali. Mzee alipozipata hizi taarifa za mwanaye kubishana na Idris, alishtuka kinoma yani. Kaima haelewi kwa nini watu wanamuogopa Idris. Mzee akamwambia anapaswa kae mbali kabisa na hii kesi, maana Idris ni mtu hatari mno. Mzee akasema wewe ni mgeni hapa nchini, haujui mfumo ulivyo, umeharibika huu. Kuna watu ambao wanaogopeka sana hapa nchini, yule ni namba moja. Kaima akasema haogopi kitu, atamtia adabu Idris. Mzee anasema hata viongozi wa serikali ni marafiki zake, bora ujitoe tu. Ni mwanasheria wa Idris, wamepelekwa mahakamani kuhusu ardhi. Idris ndo akajua kumbe Kaima ni mwanasheria sasa. Kwa hiyo tunafanyaje mkuu? Wape pesa ili watupishe. Mchizi akamwomba mwanasheria awaite kikao, lakini pia kwenye kile kikao na yeye awepo. Mchizi ameleta ofa ya milioni 100 hapa ili awape wamwachie ardhi. Kaima akawa ameikataa ile ofa, akasema hawaiuzi hiyo ardhi. Mwanasheria akasema waondoke sasa hivi, watapata muda wa kujipanga tena. Kaima akasema mteja wako ni tajiri sana, kwani usiende kununua ardhi nyingine? Idris akasema anaitaka ardhi hiyo hiyo. Kumbe ni wewe, vipi kuhusu Serikali, mimi ni serikali. Kaima akasema anajua mambo mengi sana kuhusu Idris na anajua haki ya mteja wake pia, kwa hiyo wakutane mahakamani tu kwa sasa. Watu wakawa wamesepa. Noma sana hii mtu wangu. Waliporudi kwenye gari, shangazi akasema kuna kitu amehisi kutoka kwa Idris, hasa namna ambavyo alikuwa anamwangalia Kaima. Akahisi Idris ameanza kumpenda Kaima. Kaima kuelewa kitu hapa. Shangazi akasema alivyokuwa anakuangalia ni kama mjomba wako tu alivyoniangalia siku ya kwanza tunakutana. Shangazi akamwambia Kaima apate mwanaume ambaye atampenda kweli kweli, yani kama ambavyo yeye alikuwa anapendwa na mjomba wake. Huku mchizi akaomba tena kukutana na Kaima. Mwanasheria akasema kwa nini usiende tu mahakamani, maana kwa watu walionao anaweza kuwalipa majaji kesi wakashinda. Mwana anachokitaka ni kikao tu, hataki mambo ya kwenda mahakamani. Baada ya muda mchizi akaletewa taarifa kuwa Kaima amekataa kukutana naye, watakutana mahakamani. Idris akaomba namba za Kaima pale ili ampigie ajihakikishie mwenyewe. Kaima alipoipokea tu ile simu ya Idris, mchizi akaomba wakutane hapa. Kaima akasema kwa sasa hawana cha kuongea, wataongea mahakamani huko. Kisha akawa amekata simu. Mwana kuelewa kabisa, anakatiwaje simu na mwanamke aisee. Mwanasheria akatoa wazo la kwenda kuwatoa kwa nguvu. Shangazi akampigia simu Kaima afike hapa haraka sana. Kaima akafika bana, ana wasiwasi kinoma yani. Shangazi akasema kuna mtu anataka kuongea naye. Kaima alipomwona ni Idris tu hakutaka kuongea naye kabisa. Shangazi akamsihi sana Kaima aongee naye, lakini Kaima hakuwa tayari aisee. Mchizi akaomba sana wakakae mahali waongee na nini, lakini bibi akawa amegoma. Mwisho akatoa wazo kuwa kwa nini wasiende kwa gari tu akazungumze. Bibi bana akawa amekubali, lakini alikuwa na mashaka kinoma yani. Alikuwa anahisi pengine anaweza kwenda kutekwa huko. Unataka niue kama wengine sio? Mchizi alimbembeleza sana pale Kaima kaongee naye na nini. Kaima akamwambia shangazi kuwa usiponiona dakika 10 basi wapigie maskari waje hapa sawa. Mchizi alipofika ndani akawa anaisifia sauti ya Kaima, namna anavyoongea, anavyonyamaza, ndio kitu kinamtesa sana mchizi. Idris akampa bahasha fulani hivi bibie, zilikuwa na kesi nyingi sana za mchizi. Kwa hiyo akaomba kama vipi amsaidie kwenye hii kazi aisee. Idris akasema mwanasheria wake wa zamani ameondoka, kwa hiyo anapaswa msaidie tu, na akimsaidia atamlipa mkonja mrefu sana. Kaima akagoma hiyo pesa aisee, akamtaka aachane kabisa na ardhi ya shangazi yake. Idris akasema hawezi kuiacha, kama vipi atampa eneo jingine na nyumba atamjengea. Mchizi hataki kabisa kuiacha hii ardhi aisee. Sauti ya Kaima ikawa inamsumbua sana Idris akilini mwake. Anapewa taarifa na walinzi wake hapa, lakini anamwaza Kaima tu, hadi walinzi wakashangaa kinoma yani. Amekuwaje huyu? Leo Idris amekutana na Kaima tena. Kaima bado hataki kuwa mwanasheria wa Idris. Mchizi akawa anaomba waongee, lakini Kaima anataka wakutane mahakamani. Mara gari kamkosakosa Kaima. Bahati nzuri Idris akamwahi kumuokoa aisee. Kaima ni kama amepigwa na ganzi hivi, haelewi kinachoendelea, hata ukimwongelesha hakuelewi yani. Ikabidi mchizi ambebe kwenye gari ampeleke hadi nyumbani kwao. Kaima hataki kupewa msaada na mchizi na nini, lakini mwana kuishia nje tu ya nyumba, akampeleka hadi chumbani kwake aisee. Katili ameanza kulegea kwa Kaima hapa. Noma sana hii. Sasa akiwa hapa ndani, msesi akamkuta Idris bana, hakutaka kabisa mwana awepo ndani. Idris akajifanya romantic kinoma kwa bibia na nini. Kaima hakutaka mwana baki humu ndani kwa sababu mzee wake amekasirika kinoma. Mzee akaja anafoka kinoma yani, hataki kabisa kumuona mwana hapa. Huku mchizi akaulizia kama walifanikiwa kujua ile plate number ya gari, lakini akaambiwa hajafanikiwa bado. Mpamba akasema ataitrack hiyo gari hadi wamjue mmiliki. Sasa upande wa mzee huku anampenda kinoma mwanae, ndio mwanae wa pekee ambaye yuko naye kwa sasa. Wakati akiwa hapa, Idris akampigia simu Kaima. Mzee hakutaka mambo mengi na nini, akachukua vidole vya Kaima akawa ametoa fingerprint, kisha akaiblock namba ya Idris. Hataki kabisa mazoea na mwanae. Leo Idris akaja nyumbani kwa mzee. Mzee akasema sitaki kumuona mtu kama wewe uje kwangu, nimekuja kumuona Kaima. He, mwache mwanangu kabisa, ni mtu anayeheshimika sana kwenye hii jamii na ni mwanangu wa pekee huyu. Sitaki mtu kama wewe awe karibu na mwanangu. Idris akasema huko ni kunikosea heshima na mimi sipendi hiyo tabia yani. Kaima akawa amefika hapa. Kuna nini hapa baba? Mzee akasema alikuwa anamfukuza huyu mchizi. Sio vizuri, ameniokoa huyu. Sasa kwa nini bado anakusumbua? Mchizi akasema alikuja kumjulia hali tu Kaima, maana ameipiga tofali namba yake. Kaima akasema hajamblock, mimi ndo nimekublock. Kaima akashangaa kinoma yani. Mzee akasema atafanya lolote kumlinda binti yake, kisha akamtaka Idris akae mbali kabisa na binti yake. Kumbe ile ajali ilikuwa imepangwa na kamishna aisee, wanataka wampige kwenye moyo Idris. Jangili akasema atapambana siku nyingine amchape taili tena kabla ya mwezi huu kuisha. Kaima akamwambia mchiza aache kuja hapa, maana mzee wake hapendi kabisa. Na wewe hupendi, tuna kesi na tukabili, hatupaswi kuwa pamoja. Mchiza akasema nitaacha kuja kwa sharti moja tu. Akamwomba watoke pamoja kama marafiki na nini. Kaima akawa amekubali, lakini kwa sharti la kuiachia ardhi ya shangazi. Mchiza akasema hawezi kuiachia ile ardhi, lakini akamwomba akikubali kutoka naye tu atamwambia sababu kwa nini anaitaka ile ardhi.
Bila kuiachia ile ardhi, mtoko haupo. Kaima akawa amesepa hapa. Shangazi akamwomba sana Kaima kubali kutoka na mchizi na nini. Kaima kashangaa kinoma, si anataka kukunyang'anya ardhi wewe? Shangazi akasema nampenda tu, kisha akamsisitiza kubali kutoka na mwana. Message ikaingia kwa Kaima hapa, mchizi amekuja kumchukua aisee. Idris leo amekuja peke yake bila walinzi hapa, kabadilika kabisa. Hadi Kaima akampongeza kinoma, mchizi kapendeza. Kisha akawa amesepa matembezini. Kaima akauliza kwa nini anaitaka ile ardhi ya shangazi. Idris akasema ilikuwa ardhi ya familia yao kabla, lakini mababu zake walifukuzwa na serikali hapa. Kwa hiyo akamwahidi baba yake kuwa siku moja atairejesha hiyo ardhi bila kujali itachukua muda gani. Idris akamwambia mjomba wako alikuwa na njama na viongozi wa serikalini, akaichukua hiyo ardhi. Wakati wanaongea hapa, kuna mwamba alikuwa anawafuatilia tu kwa pembeni. Kaima akampa pole tu mchizi pale na nini, kisha akasema kwa sasa ile ardhi ni mali ya shangazi yake, alipewa kama zawadi na mume wake kabla hajafariki. Mchizi akasema atampa ardhi nyingine. Kaima akasema hataki ardhi nyingine, anachokitaka ni ardhi ile ile. Idris akamleta Kaima hadi nyumbani kwake na nini. Kaima alipapenda kinoma ise. Mchizi akasema amevuja jasho na damu kufika hapa. Kama umetokea kwenye familia za kimaskini, utachagua maisha yangu ambayo naishi. Nilikuwa maskini wa kutupwa, nilikuwa nalala nje, nilikuwa ninashinda na njaa siku hata mbili yani. Na hata hivyo nililazimika kuacha shule kwa sababu ya pesa tu, na nilikuwa na ndoto ya kuwa mwanasheria mkubwa tu hapa kama wewe. Akasema alikuwa na akili sana na mama yake alifariki na hana wadogo zake tena, kwa hiyo amebaki yeye kama yeye. Kaima ikabidi aulize mchizi alijuaje nyumbani kwao siku ile na hakumwelekeza. Mchizi akasema alimfuatiliaga siku moja hivi, kwa hiyo akawa amepajua nyumbani kwao. Kaima hakuamini kabisa ise. Mzee hakutaka kabisa mwanae awe kwenye mahusiano na Idris, maana ni mhalifu mkubwa hapa nchini. Kaima akasema atambadilisha, lakini mzee haamini kabisa. Sasa huyu mzee ni mzee wa kanisa kwenye kanisa lao, kwa hiyo anahisi mwanae akitembea na Idris atadhalilishwa mbele ya waumini vibaya mno. Idris akawa anakomaa kupiga simu mara nyingi kinoma, lakini Kaima hawezi tena kupokea mbele ya mzee wake kwa sababu mzee ameshampiga marufuku. Mchizi akawa hakomi yani, simu zinaita tu, ziliita sana bila kupokelewa isee. Roho inamuuma kinoma Kaima, lakini atafanya nini sasa na mzee wake ashampiga stop. Upande pili huku mwana hakati tamaa, anaendelea kupiga tu simu. Kaima akaja leo kumtaka mwana aache kupigapiga simu, mara akampiga busu la maana. Mwana hataki kabisa kusikia kitu yani, amezama kwenye penzi zito la mwanasheria mazima. Hii inakuaga ya moto hii. Baada ya wazungu wengi na mchoko mkubwa, Kaima kashtuka amechoka vibaya mno. Baada ya maandalizi hapa, Kaima akasema hawezi kuwa kwenye mahusiano tena na mchizi kwa sababu ni mhalifu yani. Mchizi akasema anampenda sana Kaima. Kaima akasema hili penzi haliwezi kukubalika kwa mzee. Mwana akaendelea kukandamiza pale pale yani. Kaima akasema kama anahitaji wawe pamoja, basi anahitajika kubadilika. Yeye hawezi kuwa kwenye mahusiano na mhalifu, kwa hiyo anapaswa atafute biashara nyingine ya kufanya, aachane kabisa na mambo ya uhalifu. Kweli bana, mchizi yupo tayari kuacha uhalifu ili aanzishe biashara nyingine. Hataki kabisa kumpoteza mpenzi wake na nini, akaahidi atakuwa mwanaume anayemtaka. Wazo la biashara likatokea pale mtu wangu. Penzi paja likakolea pale unaambiwa. Mchizi leo kawaita vijana wake hapa, akawaambia kuanzia leo waachane kabisa na hii biashara ya uporaji ambayo inaendelea kwa sasa. Hakuna aliyeamini hapo naambiwa. Sasa leo Idris amekuja kitakatifu kinoma yani, anataka kukutana mzee wake Kaima. Mzee amenuna vibaya mno. Idris anatoa mkono hapa na nini, mzee hataki hata kumshika yani. Kaima akasema kwa sasa Idris amebadilika sana, yupo tayari kufanya biashara na kuachana na yale mazingaombo yake. Mzee amwamini kabisa mwana yani, anawezaje kubadilika huyu? Idris akasema yupo tayari kuacha kila kitu kwa ajili ya Kaima tu. Mzee akasisitiza tena, kwa hiyo vyote ulivyopata kwenye maisha yako upo tayari kuviacha kwa sababu ya binti yangu tu? Idris akasema ndiyo. Mzee haamini kabisa hapa, maana watu kama Idris hawezi kubadilika kirahisi hivyo. Akaomba udhibitisho kama kweli mchizi kabadilika na nini vitu ka hizo mtu wangu. Sasa walinzi wa Idris wakaendelea kusema unampenda sana mwanasheria, lakini hauwezi kuacha kila kitu kwa ajili yake. Idris akasema watu wazima waliwahi kusema hivi, usibishane na mwanamke ambaye unampenda, kubali kufanya anachotaka ili uwe na amani. Idris akamwambia vijana wake wafanye biashara zao kwa kujificha sana. Mwana hajaacha kabisa unaambiwa, ameamua kumzuga tu bidada isee. Mapenzi yalikuwa moto sana hapa mtu wangu, ndege wawili wanaopendana wanakula bata tu hapa. Idris akawa anakuja kucheza na vijana hapa, amekuwa mtu poa sana isee, amebadilika kabisa hadi shangazi na Kaima wakawa wanashangaa yani. Leo Idris akamwambia shangazi kuwa ameamua kumwachia ardhi. Shangazi alishukuru kinoma yani, akasema alijua tu mwana ni mtu poa sana. Shangazi alitoa maneno mengi sana ya shukurani pale. Kaima akampa pole nyingi sana mchizi kuhusu kilichotokea familia yake. Ehe, unakuja lini kutoa mahali? Swali likakosa jibu hapa. Watu wapo kwenye uba zito mno. Mapenzi yanaweza kukubadilisha kabisa. Unaweza kuwa mtu mzuri kisa mapenzi, au unaweza kuwa mtu mbaya kisa mapenzi. Hayo ndo mapenzi bana. Cha msingi chagua Sehemu nzuri ambayo wewe unaona ni sahihi kwako, usije ukaumia zaidi. Leo kamishna ameletewa taarifa kuwa Idris yuko kwenye penzi zito yani, na anampenda sana yule binti. Mchizi akasema anataka mfanye ateseke kwa sasa Idris. Kaima leo kampa taarifa Idris kuwa na mimba. Mwana akashangilia kwa uchungu na mbiwa, akatoa na mawazo ya kumuoa bibie pale na nini. Hofu ya Kaima ni mzee wake tu, bado hajamkubali vizuri. Mchizi akasema watasubiri ndoa hadi akubali vizuri mzee wake. Kaima wakati anarudi nyumbani, kuna gari kamtandika vibaya mno. Hizi taarifa zikamfikia mzee wake hakuamini kabisa. Huku Idris anajiandaa kufanya sherehe ya kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wake. Kwa hiyo anamsubiri tu Kaima hapa afike. Mara akaletewa taarifa za ajali ya Kaima. Wakamwambia madamu amefariki. Hizi taarifa zilimchapa Idris, akahisi ni utani aisee, lakini ilikuwa kweli bana. Mchizi akaja moja kwa moja nyumbani kwa kina Kaima, anataka athibitishe hili. Kweli bana, Kaima amefariki aisee. Mzee akasema Idris ndo amesababisha haya. Kabla hajakutana na mwanae alikuwa mzima tu wa afya na maisha yake, lakini baada ya kukutana na mchizi tu akaanza kukutana na majanga mengi yani. Huyu ni afisa wa polisi anaitwa Kola, akasema ndio anaipeleleza hii kesi. Idris hata mdomo wake umekuwa mzito kusema aisee. Askari akauliza kama kuna mtu anamuhisi amehusika na hili tukio, sababu matukio kama haya yamewahi kumpata mengi tu. Askari akasema dereva aliyemgonga bibie alikuwa anavuta madawa ya kulevya na alipoteza maisha pale pale. Kwa hiyo hawakufanikiwa kupata taarifa zozote zile. Mzee akamfukuza mwana ndani pale na akamtaka asihudhurie hata kwenye mazishi. Noma sana hii mtu wangu. Roho, mwili, bandama, kongosho hadi vidole vilikuwa vifanyi kazi kwa mchizi. Ni kilio pekee ndo kilikuwa kinasikika hapa. Vurugu likawa kubwa sana hapa ndani, unaambiwa. Inaumiza kishenzi kumpoteza mtu unayempenda. Isikie kwa mwingine tu hii. Mchizi alikuwa analia kama mtoto aisee. Kumbukumbu nzuri ambazo amezipitia na mpenzi wake zinaitesa sana akili yake. Kilio kikawa sehemu ya maisha yako, unaambiwa. Anakumbuka vile vicheko vyao, mapenzi yao, nyakati za furaha walizopita. Anachoka kabisa aisee. Wameishi muda mfupi sana, lakini umeacha alama kubwa sana kwenye moyo wake. Da, haya ni zaidi ya majeraha yani. Bas bana, walinzi wa Idris wakaanza kufanya upelelezi hapa, wakaletewa picha kamili hapa na nini, huku Caesar anajisifia kinoma yani, anatamba amemaliza furaha ya Idris. Mara vijana wa Idris wakamvamia, wakamchapa vibaya mno hapa, huku mchizi ameanza kama kuchanganyikiwa hivi, anahisi anaongea na Kaima hadi vijana wake wakashangaa tu hapa. Hawa wameanza kuchanganyikiwa huyu, maana anaongea peke yake tu hapa. Bas bana, leo vijana wote wametumiwa milioni 10 hivi, kila mtu alikuwa anamshangilia kinoma mchizi. Idris akawashukuru sana vijana wake kwa muda ambao walitumia wakiwa pamoja, akawataka hizo pesa ambazo wamewatumia wakazitumia kwa maslahi yao binafsi na wawe watu wema kwenye jamii. Mchizi ameamua kabisa kuacha kazi ya utapeli, anataka kuondoka Nigeria kwa muda. Masela waliumia kinoma yani, maana kila mmoja alimsaidia kwa namna yake. Shangazi naye akapewa milioni 10, alishukuru kinoma yani. Mwana anaondoka hapa, lakini hajui wapi anaelekea kwa sasa. Mchizi majonzi ni mengi mno. Baada ya mwaka mmoja kupita, Idris leo anarejea tena Nigeria. Ilikuwa ni shangwe tu hapa ndani unaambiwa. Akaja pia kumtembelea shangazi hapa na nini. Idris akasema anataka kujitolea hapa kwa sababu kwenye hili eneo Kaima alikuwa anapapenda sana. Kwa hiyo anataka ajitolee kama sehemu ya kumkumbuka mpenzi wake. Shangazi naye hakuwa na hiana, akakubali mchizi ajitolee aisee. Alifurahi kishenzi yani. Mwana akawa anacheza na watoto, kifupi amebadilika kabisa kwa sasa. Anafanya kwa ajili ya kumwenzi kipenzi chake Kaima. Ilikuwa ni faraja sana kwake hii. Leo mchizi akiwa anatoka matembezini akashangaa kumuona Kaima mbele yake. Akahisi ni mzimu huu, lakini Kaima akasema ni yeye anaishi. Kumbe hakufa bana. Ilikuwaje hii? Kaima akasema baba yake alimzushia kifo ili amjue aliyekuwa anataka kumuua. Mchizi bado anahisi ni mzimu hapa. Muulize yeyote hapa, wananiona mimi, waulize. Muulize hata dereva wako. Mwana haelewi, anahisi ni mzimu. Akaosha nduki unaambiwa, hataki kabisa mazoea na mizimu yani. Mchizi akaja moja kwa moja kwa shangazi huku, akamuuliza kwa ukali kama alikuwa anajua hili. Shangazi likamshuka, mchizi alilalamika kinoma pale. Shangazi akasema aliambiwa asiseme kitu. Idris ndo akajua kumbe kweli Kaima ni mzima, ni huzuni tu aisee. Mchizi akawa amesepa pandani. Shangazi lilimuumiza kinoma hili. Kumbe mzee leo alikuwa amepanga mwanae aondoke Abuja, lakini mambo yameharibika ise. Alilalamika kishenzi hapa. Hakuna aliyekuwa naamini kama Kaima bado ni mzima. Hawajui waliweza vipi kumficha hadi asionekana ise. Hawaamini kabisa kama bado ni mzima bana. Mara Kaima kaingia hapa, mlinzi akawa amesepa kwanza. Kaima akasema kila mtu alijua amekufa, maana ajali ilikuwa ni mbaya sana. Mzee wake akaamua kumficha ili amlinde mwanae. Kumbe mzee alikula njama hadi na askari Kola ili amwaminishe mchizi kuwa Kaima amekufa kwa ajali. Lengo ni kumlinda mwanae Tu. Mzee akasema kuna atakayejua huu ukweli. Akipona tu mwanae atambadilisha utambulisho wake kisha ataondoka nchini. Idris akasema wewe na familia yako mlicheza na hisia zangu, sitaruhusu mtu mwingine afanye hivyo tena. Kaima akasema alikuwa hospitali amelazwa. Mchizi akasema alipaswa kumtuma mtu, sasa anawezaje wakati alikuwa hajitambui? Noma sana hii. Mchizi akasema kama unampenda mtu utafanya kila njia umpate. Mchizi alilaumu sana pale, hata maelezo aliyopewa bado hayamuingia akilini kabisa. Unajua inaumiza kiasi gani kuambiwa umepoteza ujauzito wa mwanaume unayempenda? Mchizi pia hili lilimuumiza kinoma yani. Kaima akasema alisubiri kwa masaa mengi nje ili aonane na mwanaume ambaye anampenda, lakini Idris hataki hata kusikia, licha ya Kaima kuonyesha makovu yake yote yale, lakini mwana hakujali, akataka kusepa tu hapa. Kaima akasema anampenda sana mchizi. Idris akasema nadhani mzee wako alikuwa sahihi kwenye hili, hatukupaswa kuwa kwenye mahusiano. Kaima akasema huna haja ya kunichukia, wewe ulinidanganya umeacha biashara yako, lakini ulikuwa unaendelea nayo, baadaye ya kunilaumu mimi. Niko hapa kukuomba turudiane tena, halafu naondoka. Bibi akawa amesepa ise, ameamua penzi life tu, lakini mchizi bado anampenda bibie. Akamwomba msamaha bibie pale kwa kumdanganya na nini, kisha akaomba msamaha kwa kusababisha majeraha na mimba kuharibika. Basi bana, mchizi akamwambia kwa sasa amebadilika kabisa, yupo tayari kulinda vilivyo vyake kwa sasa. Hili likamfurahisha pia hata Kaima. Penzi likazaliwa tena pale baada ya misamaha mingi kutembea. Na huo ndo kama mwisho tambala hili mtu wangu, linaitwa THUNG Love. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.